Karibu Tuzo Online.
Wachezaji ambao tunawaleta ni kama chumvi, yaani ukiweka imekolea unakunywa hapo hapo kama mchuzi, hakuna muda subiri subiri, akae subiri azoee, yaani ni wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, wanaoondoka wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini wanaokuja wanakuja kufanya kazi nzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Yaani tutashangilia vibaya. Msimu ujao ni msimu wa furaha ndani. Yaani tutakuwa na furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Wana Simba tuombe uhai tu. Furaha ni jukumu letu kuwapa. Yaani wenyewe katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba Management tuwape furaha.
Kikosi cha shirikisho.
Vicheko vimekuwa vikubwa sana, mnachekwa, mnakejeliwa hasa na wapinzani wenu. Pengine labda mnawaambia nini na nyinyi na kauli yenu?
Kejeli, vicheko, dharau, kuchukuliana poa, vyote hivyo ndivyo vimemrudisha Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Do you understand my point? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vimemfanya tajiri Mohamed Dewji aamue kurejea mwenyewe kwenye usukani. Na wao wanajua miaka 4 ambayo tajiri amekaa pale kwenye kiti cha bodi ya wakurugenzi, wanajua amefanyaje. Mohamed Dewji ameipeleka Simba, ameiwezesha Simba kuchukua ubingwa mara 4 mtawe, miaka 4 bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti, miaka 4 ubingwa. Huyo mtu ninaye kuzungumzia hapa amerudi kwenye kiti chake. Unajua manake brother? Unajua eh? Manake ni kwamba anakuja kuirejesha Simba katika ubora na makali. Kwa hiyo vicheko, kejeli, dharau, mwisho wake. Yani cha kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8 kabla ligi haijaanza ndio mwisho wa vicheko na dharau. Baada hapo heshima itarudi mjini.
Semaji, moja ya komenti yako labda kwanza nilizungumza mara baada ya kuona
Maswali yako mengi sana ulinipania.
mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again kujiuzuru, na baada ya tajiri Mo Dewji kusema kwamba anarudi katika kiti chake. Ulisema ambao wameumia waumie, ambao wamefurahi wafurahi. Pengine wewe kwa upande wako umechukuliaje na kauli ya mwenyekiti pia wanachama na mashabiki Mangungu kusema Try Again kwa katika bodi?
Hivi ninyi mmeshawahi kumuona Mohamed Dewji? Wengi naona ni vijana wadogo wadogo.
Tunaona tunakutana naye kesho.
Wewe Sada umemuona, wewe umekwepa mishahara mingi. Alikuwa mbunge wako.
Mimi jirani yangu semaji.
Nyinyi mmeshamuona Mohamed Dewji? Jirani yako wapi?
Jirani yangu nakaa naye.
Wapi?
Ndani.
Mohamed Dewji
Akai Gongo la Mboto.
anaishi Abu Dhabi, wewe unasema habari za Bonyoko hapa. Ndugu zanguni, swali lilikuwa nini?
Kauli yako umesema walioumia waumie, waliofurahi.
Mwenyekiti wetu aliyekuwa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again ametangaza kujiuzulu. Jambo lolote kwenye jamii huwa lina mitazamo miwili. Kuna wanaofurahi na kuna wanaochukia. Hata ukifa my brother, kuna mtu atafurahi, anaweza asiseme, lakini afadhali yule mwewe ukafa. Ndio dunia ilivyo. Usifikiri watu wote wanakupenda watakuchekea, kuna wengine watafurahi kifo chako. Kwa hiyo kuna watu wamefurahi Try Again kujiuzulu, kuna watu wamehuzunika Try Again kujiuzulu, lakini Try Again amejiuzulu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Na sisi kama wana Simba, badala ya kufurahi na badala ya kuhuzunika, tuangalie the main target na the main point ya Try Again kujiuzulu ni kwa maslahi ya Simba Sports. Anaipenda Simba Sports Club, anaitakia mema Simba Sports Club, na ndio maana akaamua kujiuzulu. Nini tunapaswa kufanya na Simba ni kusimama na kile ambacho kinatuunganisha sisi, ambacho ni Simba Sports Club. Sisi wote hapa tumekutanishwa na Simba Sports. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya kila tunachofanya Simba isogee mbele. Kwa hiyo ya mwenyekiti ya nani yote tuachane nayo, na sasa tusimame kuhakikisha kwamba tunaipigania. Ndugu zanguni wana Simba, ushindani na upinzani ni mkubwa mno. Kama tutaendelea na makelele mengi badala ya kukaa na kutengeneza Simba yetu, manake ni kwamba tunajichimbia kaburi sisi wenyewe. Tutulie wana Simba, tayari mabadiliko yameshafanyika, wameshaingia viongozi wakubwa. Sasa tuangalie ni kwa namna gani Simba yetu inasonga mbele.
Shukrani sana.
Tumaliza? Mmeridhika?
Sema kipindi.
Kwa nayo sisi tunafanya mahojiano wanatuzimia. Kwa nini bwana eh? Tena mabingwa. Umeona bwana? Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumatatu insha Allah, ndugu zangu waandishi wa habari, tuanze kutafutana hapo. Tunaanza kufyatua mmoja baada mmoja, na baada hapo tunaanza kutangaza wale wapya ambao wanakuja, yakiwa ni maboresho ya kikosi chetu. Lakini kwa dondoo fupi, ndugu zanguni wanahabari, niwaambie ya usajili ambao tunakwenda kufanya safari hii, ndugu zanguni waandishi wa habari, ni usajili wa kufuru vibaya mno. Tajiri Mohamed Dewji yuko front mwenyewe napozungumza na nyinyi hivi sasa, anahama tu. Leo yuko Botswana, kesho kutwa yuko Gambia, kesho kutwa yuko Senegal, anamaliza mipango ya kusajili wachezaji. Baba, watakuja wachezaji hapa wa kushiriki La Liga, nitakupasua kifua.
Kwa hiyo tajiri mwenyewe ameingia sokoni yeye mwenyewe.
Mo Dewji mwenyewe yuko sokoni, hatumwi mtoto dukani safari hii. Mohamed Dewji hey, wewe bana unataka shilingi ngapi? Dola milioni 1. Mo anatoa hapa, kamata hii hapa, njoo Simba. Yani very simple ndugu zanguni, haulizi mara mbili tajiri, hakuna negotiations. Unataka shingapi? Nataka dola milioni 7. Alright. Mshahara nataka dola sijui 12,000. Sawa sawa.
Kutoka hapa hapa Afrika sema.
Kamata hii hapo, saini, tukutane mwezi wa 7 pre-season, Mohamed Dewji. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na niwaambie hatujaongea muda mrefu eh? Mmenimiss.
Sana sana.
Mbona hamniambii sasa? Jana chini ya umri wa miaka 17. Huko bado shughuli pevu kweli kweli haijamalizika. Tunaongoza ligi na malengo yetu ni kuchukua timu ya John Bocco. Unajua wewe timu ya John Bocco ina hatari hiyo kaka, inafunga kila mtu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba support ndugu waandishi wa habari kuitangaza ligi hii ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17, na timu yetu uongo inapiga mpira kama ile academy ya Barcelona La Masia inapiga mpira mnene vibaya mno.
La Masia.
Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mje muwaone vijana wetu wa under 17 wana balaa kubwa. Sasa hiyo ndio taski ambayo tumebaki nayo sisi kama Simba Sports, tumalizane na hao. Lakini wakati hayo yanaendelea, sasa kurudi kwenye swali lako, jambo ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni maboresho ya Simba Senior Team, na kuanzia Jumatatu insha Allah, sema insha Allah, kuanzia Jumatatu tunaanza kutangaza maboresho ya kikosi chetu cha Simba Senior Team, na tunaanza na kuaga wale wote ambao hatutaendelea nao kwa msimu unaokuja, na baada hapo tunakuja kuwatangazia wale wote ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa tunakuja kuwatangazia wale wachezaji wapya ambao tumewasajili. Unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumiliki Simba app yako. Taarifa zote za masuala ya usajili zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app. Mwenye Simba app ndiyo atakayewahadithia wenzie nani amechwa Simba Sports Club, nani amesajiliwa Simba Sports. Mmenielewa?
Bwana, wachane na tetesi tetesi.
Kwa hiyo mwenye Simba app ndo ambaye atakuwa na uhalali wa kupata taarifa za Simba Sports. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, ndugu yangu, Idi el Adha, Idi ya kuchinja, Jumatatu insha Allah, na sisi tunaanza kutangaza wale wote ambao tunaachana nao.
Achinja semaji.
Kuchinja neno baya, kuchinja ni kama vile unamchinja adui yako
Lakini ni siku ya ni Idi ya kuchinja na mnaanza kazi kwenye sikukuu hiyo sasa.
tu. Msiniingize mkenge. Sisi hatuchinji, ila tunawa na tena. Unamzimiaje bingwa taa? Washenta zetu hapa. Washenta.
Taa zipo, taa zipo.